Wengine hawatamani ufanyeje? Upone. Kwa sababu ukipona, hebu fikiria daktari anayekutibu mara kwa mara siku utakapopona. Kwa hiyo maombi yake naye ni nini? Kama anatoa fungu la 10, wiki ijayo nitakuja kufanyia maombi angalau ya kujitenga na mafungu ya 10 yenye matatizo. Kwa sababu anapotoa fungu la 10, sio kama yeye kujifikiria. Fikiria huyu ni afisa jela. Anatoa fungu la 10 baada ya kulipwa nini? Mshahara. Maana yake akiingia kwenye maombi wahalifu waongezeke ili kazi iwepo. Anayetengeneza majeneza akitoa fungu la 10, wafu wafe wengi ili yeye apate kuwepo. Anayechimba makaburi akilipwa baada ya kuchimba makaburi, akitoa fungu la 10 anaomba, Mungu, kazi yangu ipate kibali machoni pako. Mwangalie jirani yako, mwambie kuna fungu la 10 somewhere linakuhusu.